إنما الأعمال بالنيات.
Naam.
Njoo basi wewe.
Bora hivyo shehe wetu umefika hapa, tulikuwa na utata kidogo kuhusu hususani
Huyo. Mpe kahawa kamaliza. Mpe kahawa. Mpe huyo hapo. Wewe. Hebu chukua.
wa kuhesabiwa hii. Hii katika Uislamu imekaaje Sheikh Kibande?
Mwambie akupe kahawa. Hiyo anayo huko.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Naam. Swali ulilouliza ndugu yangu Bwana Aguna la kuhesabiwa na nini, swala la kuhesabiwa ni swala ambalo Uislamu haujaliweka mbali. Kwanza kitu kujua mahesabu, hilo ni jambo ambalo lipo katika Uislamu.
Naam.
Swala zima la hesabu limo ndani ya Qur'ani, limo ndani ya Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya mbalimbali ambazo zinazungumzia hilo, ikiwemo aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia kuhusiana na idadi ya miaka aliyokaa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam kwa watu wake akiwalingania. Ametaja hesabu pale aliposema falabitha fihim alfa sana illa 50 ama, kwa maana atakaa kwa watu wake miaka 1000 isipokuwa 50. Ukisema 1000 isipokuwa 50 maana yake ni miaka 950.
We, njoo.
Naam.
Sasa hapa kuna
Una kibiriti.
hesabu ambayo ni ya kutoa,
Wewe una kibiriti. Wewe kibiriti.
Sana.
yaani 1000 ukitoa 50 inabaki 950.
Anacho wewe.
Sasa hesabu ipo, lakini pia katika swala la hesabu, kwa maana watu kuhesabiwa, makazi kuhesabiwa, hilo pia limo katika Uislamu, limo katika Uislamu katika sura ambayo ni ya jumla, kwa maana ya kwamba mipango au na mikakati mbalimbali inahitaji mahesabu. Mfano mwepesi tu kwamba mtu ana shule yake ina bweni na wanafunzi wa bweni. Sasa katika ili aweze kujua kwamba hawa, yani niweze vipi kukidhi mahitaji chakula cha hawa, lazima ajue hesabu kwamba mfano kuna watu 50. Katika watu 50 hawa lazima ajue watakula kiasi gani, na hawezi kujua bila kujua hesabu, bila kujua kwamba hapa nilete chakula cha namna gani au cha kiasi gani. Lazima ajue hesabu kwamba hawa watu wana idadi kadhaa. Tuchukue mfano mwepesi kabisa kwamba labda kuna watu 10, kuna wanafunzi 10 wa bweni. Hawa wanafunzi 10 kila mmoja atakula robo. Sasa utachukua robo 4 uzidishe kwa 10, mfano robo ya unga uzidishe kwa 10, utapata hesabu kamili kwamba hawa wanatakiwa wale kiasi kadhaa. Hivyo hivyo katika familia, kadri idadi inavyoongezeka ndivyo ambavyo mahitaji yanaongezeka kwenye chakula. Sasa huwezi ukaongeza idadi ya mahitaji ya chakula bila kujua hawa wako wangapi. Sasa hili linakuja kwamba ni swala zima la mpango ambao Uislamu ni dini yenye mipango, yenye mikakati, lazima iwe hivyo. Lakini pia tukiona katika khilafa au tawala za Abubakar, Uthman au kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wale makhalifa wanne, walikuwa wanajua kabisa, hasa tukimchukulia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, alikuwa na faili Alikuwa na mafaili ya watu mbalimbali, alikuwa na mafaili ya wakazi, alikuwa na mafaili ya upande wa jeshi kwamba tuna wanajeshi wangapi. Alikuwa na mafaili ya watu ambao wanahitaji. Kwa yote hii ili aweze kuweza kukidhi na kutatua mahitaji ya hawa, alikuwa na idadi maalum anayokuwa nayo, na kwa mujibu wa idadi sasa ndipo utaweza kuleta kinachotakiwa, kinachotosheleza na kuto kuzidisha ambayo itakuwa ni israfu. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani aya 31 suratul A'raf ametaja, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kwamba enyi wanadamu, bebeni mapambo yenu na mavazi yenu kila mnapoenda msikitini. Wakulu washrabu, na mle na mnywe, wala tusrifu, na wala msifanye israf, innahu la yuhibbul mufsidin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wale wenye kufanya israfu.
Wa alaikum salam.
Tunaposema israf hapa tuna maana kwamba ni kutumia matumizi yakapitiliza, kutumia matumizi au kama ni kula au ni kunywa ikapitiliza, kafika mahala kwamba hakihitajiki, lakini kimewekwa pale katika matumizi. Sasa hapa pia utakuta kuna kitu idadi na kuhesabu, kwa maana watu, mfano kwenye familia kuna watu 10. Kama hujui idadi hapa, utaleta chakula cha watu 15 kitapikwa pale, na mwisho wa siku hiki cha watu 5 waliozidi kitamwagwa. Au pia kuna watu 10, umeleta chakula cha watu 5, hapa tayari kuna hao umewaminya haki zao, wamekosa bajeti yao, na hata kama watakula, lakini watakula katika mazingira ambayo sio sahihi. Naam.
Shehe, utanisamehe na kukatiza kidogo. Nashukuru kwanza, awali yote umeeleza vizuri sana juu ya masuala ya kujua ratio ya nyumbani namna gani utahudumia. Sasa kidogo sasa hivi katika Tanzania Mwenyezi Mungu anajalia tutakuwa na sensa, na wengi ambao ni Waislamu na ambao hawana elimu nzuri bado wanakuwa na dhana ya hii sensa ya serikali yetu, lakini uzuri kwamba kwenye dini neno sensa sio kitu kigeni. Hebu naomba kidogo uelimishe hapa, kwa sababu muda si mrefu tutaanza kuingia kwenye sensa, ili kila Muislamu ajue umuhimu wa sensa ni nini. Tashukuru sana.
Naam, alhamdulillah, swali zuri sana kwa kweli, ni swali ambalo ni zuri sana na lipo katika wakati wake, sababu tarehe 23 mwezi wa 8 tutakuwa kweli na tukio la sensa. Kwa ufupi, Uislamu na sensa, ambao nadhani ndio itakuwa maana ya kuhesabiwa. Uislamu na sensa au kuhesabiwa makazi na watu, Uislamu hilo unalitambua. Unalitambua kwa ima dalili za jumla au hata zile wanaita mabadiu, yani vile vyanzo na misingi, kwa sababu Uislamu umeeleza vitu kwa misingi na ile misingi imetoka katika dalili katika Qur'ani na Sunna. Sasa kama tulivyosema mwanzo kwamba mfano tulioanza kuzungumzia kuhusiana na lesho ya ndani ya nyumba. Sasa tulitoe hapo kwenye ndani ya nyumba tulilete kwenye nchi, kwa sababu nchi au watu ambao ni raia wa nchi wanatokana na chini kabisa huku, ikiwemo ngazi ya mtu mmoja mmoja, ngazi ya familia mpaka kata, sijui nini, mpaka taifa.
Sasa kama ilivyo kwamba katika mazingira ya ndani ya familia sensa ipo ili kuweza kukidhi au kuleta mahitaji kwa mujibu wa idadi ya watu waliomo mule, basi hata katika nchi au katika ngazi ya taifa pia ni hivyo hivyo, sababu serikali kama serikali inahitaji kuweka mikakati yake, kuweka na mipango yake namna ya kuhudumia raia wake. Sasa bila kuweza kujua ni idadi gani ya watu, idadi gani ya makazi, nitakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia mahala wakaleta mahitaji yanayolingana au yanaweza kukidhi ile idadi ya watu. Kwa hiyo katika sura ya namna hiyo, maana yake hili katika Uislamu limo, na ndio maana kwamba Uislamu kama Uislamu unatambua swala zima la kiviongozi na raia wao, na umeweka majukumu kwa kiongozi kuweza kufanya nini, kuweza katika majukumu yake ya msingi kuweza kuhakikisha kwamba raia wake wanapata maslahi. Sasa maslahi haya hayawezi kupatikana kama inavyotakiwa kama hawakujulikana watu idadi yao na makazi idadi yao. Na kwa kupitia hayo ndio maana utaona kwamba mahala fulani pajengwe hospitali au pawekwe kituo cha afya, pawekwe zahanati. Kwa nini? Kwamba sasa hapa kwa idadi ya watu waliopo katika kata fulani, kwa zahanati moja walionayo haiwezi kakidhi mahitaji, wanahitaji zahanati ya pili. Sasa hilo wamelijuaje? Limejulikana baada ya kujua idadi ile. Sasa na hili naweza nikasema pia kwamba limetoka katika Qur'ani, katika ule utaratibu wa jumla ambao ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika aya 18 ya Suratul Mu'minun, japo haikutaja wazi hivyo, lakini Allah anaelezea wa anzalna minas samai ma'an, anasema tukateremsha kutoka katika mbingu maji. Wa anzalna minas samai ma'an biqadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, kwamba na hakika tumeteremsha kutoka mbinguni mvua au maji kwa kiasi maalum, kwa kiasi cha haja. Fa askannahu fil ardi, tukayaingiza na kuyapa makazi, tukayafanya yakaingia katika ardhi, katika mazingira ambayo yataleta mazao, yataleta nini, yataleta yale mahitaji ya mwanadamu ya chakula na wanyama kwa ujumla. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, na hakika sisi juu ya kuondoa maji hayo tuna uwezo. Sasa hapa wanachuoni wanaotegemewa katika tafsiri akiwemo Ibn Kathiri rahimahullah, katika tafsiri kuitafsiri biqadarin, wa anzalna minas samai ma'an biqadarin, anasema ai bihasbi alhaja la kathiran fayufsidu al-ard wal imran wala qalilan fala yakfi az-zuru' wath-thimar bal biqadri al-haja min as-saqi wash-shurb wal-intifa'i bihi, kwamba aliposema biqadarin, kwa kiwango, kwa haja, maana yake Ibn Kathir anasema kulingana na haja inayohitajika, sio maji mengi sana ambayo au mvua kubwa ambayo itaingia katika ardhi ikaharibu mazao, ikaharibu majengo, na wala sio ndogo ambayo haitoshi kunyoshelezea mazao, matunda, bali ameileta kwa kiasi cha haja ambacho kinahitajika katika kunyoshelezea na kunywa na kunufaika nayo. Aya hii ukiitizama kwa haraka haraka unaweza ukaona kwamba aya hii inahusiana na mvua, inahusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, uteremshaji wa mvua. Lakini hapa tunachukua biqadarin, kwa maana ya kwamba kuna kiasi maalum ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kabisa kwamba hapa patahitajika mvua ya kiasi hiki, ndipo ifikie mahala mahitaji yanayotakiwa yapatikane, mimea ipatikane, malisho ya wanyama yapatikane. Lakini pia kwa kiasi hiki kitakuwa nini? Kitaleta uharibifu.
haitofikia malengo. Sasa hapa tunachukua biqadarin, kwa maana kiasi cha haja. Sasa tukiichukua aya hii kwa ujumla wake tunafaidika nini pia hapa? Hapa pia tunafaidika katika faida ya aya hii kwamba panahitajika pajulikane katika swala la sensa, kama alivyouliza mzee wetu hapa, kwamba tujue ni watu wangapi ili tulete mahitaji ambayo yanalingana na yanakubaliana idadi ya watu waliopo pale. Tujue kaya ni ngapi, tuweze kujua katika kila kaya ina watu wangapi, tulete mahitaji katika kaya ile. Kama ni swala la mfano zahanati, tulete zahanati au tusilete, tujue idadi ya kaya zile na watu waliomo katika kaya. Kwa hapa tunapata faida pamoja pia kwamba tunatakiwa tuwe na mipango, tunatakiwa tuwe na orodha, tuwe na idadi, kwa sababu kama hatukufanya hivyo italetea watu au tutafika mahala tutaleta mahitaji ambayo hayatoshelezi. Sehemu inahitaji mfano bomba la maji ambalo labda lina ukubwa fulani, kwa kujua kuwa wahitaji wa maji pale sio wengi kiasi hicho, tutaleta bomba dogo linalokubaliana wale, lakini kutokujua inawezekana kwamba kuna watu wengi, likaletwa bomba ambalo ni dogo, ikafika mahala kukawepo matatizo na shida upatikanaji wa maji kwa sababu ya miundombinu iliyowekwa pale, kutokana na kutokujua idadi ya watu waliopo pale. Tulidhani idadi ni ndogo, kumbe ni kubwa, au tulidhani idadi ni kubwa, kumbe ni ndogo, tukaacha sehemu nyingine ambayo ina idadi kubwa tukapeleka mahitaji madogo au bomba dogo, wakati kuna sehemu ili bomba dogo itakiwa liende kule na ile kubwa litoke kule liende sehemu fulani. Kwa katika sura ya jumla hili limekaa katika mazingira kama hayo. Sensa ya makazi na watu ni swala ambalo limo ndani ya Uislamu, kutoka katika umumatul ayat, katika aya zinazoeleza kwa ujumla wake, lakini pia katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Shehe bwana, mbona nyinyi mashehe mnatuchanganya sana kuhusu hili swala la sensa? Kwa sababu nakumbuka kuna miaka kama 10 au 15 ya nyuma walikuja mashehe wanatangaza msikitini, wasema tusikubali kuhesabiwa. Sasa hilo swala, kwa hiyo ina maana kwamba yeye pale alipinga maandiko yako katika Qur'an. Sasa hapo nifafanue, kwa sababu sielewi, kwa sababu unasema hii sensa kutoka manabii mpaka hivi sasa inataka tujue idadi, lakini mbona mashehe wakubwa na mashehe maarufu walikuwa wanapinga, wanasema tusihesabiwe? Siku hivyo akakataa kuhesabiwa.
Bado nataka kuongeza swali zaidi. Huyu bwana ameeleza vizuri. Naomba katika maelezo yako uwaeleze watu maana ya sensa ni kujua pia kwamba tuko wanawake wangapi, wako wanawake wangapi na wako wanaume wangapi. Hii pia huwa inahesabiwa kwa maana fulani. Kwa serikali wanakuwa wanajua kabisa kwamba nchi yetu wanawake wako zaidi ya wanaume au wanaume wako zaidi ya wanawake.
Naam, sijui tuanze na lipi?
Anza na hilo aloanza huyu bwana.
Hili swala kwamba ikitokea kuna watu ambao wanaonekana kukubaliana na sensa, labda kwa mfano ambao umeutoa, inawezekana ikawa uelewa ukatofautiana, mwingine akawa na uelewa tofauti, au pia ana interest zake labda, au kuna mambo fulani ambayo yeye kwa wakati huo anaona hawezi kukubali kuingia katika hilo. Sasa hili linakuwa ni tofauti, lakini kiukweli ukitizama Uislamu ulivyo, swala la kuhesabiwa halina utata, na ndio maana nikiunganisha na swali la mzee wangu hapa, ndani ya hesabu ndipo utajua wanawake ni wangapi na wanaume ni wangapi, na hili naliunganisha moja kwa moja katika dalili ambazo pia zimethibiti katika Uislamu, swala la kuoa, kwa sababu mwanaume mmoja ameruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Kwa hii sura tu hii inaonyesha kabisa kwamba hapa lazima tujue hesabu, lazima tujue idadi ya wanawake na idadi ya wanaume. Na kwa sura hiyo pia inaonyesha hauwezi ukapata wanne, mwanaume mmoja awe na wanne, Bila kujua kwamba hawa wanawake lazima watakuwa ni wengi hawa, na hauwezi ukajua kuwa wanawake watakuwa ni wengi kama hakuna hesabu ambayo labda lugha inayochanganya, labda sensa, labda neno sensa. Inawezekana hii ndio inawapa watu utata, neno sensa, lakini ni kuhesabiwa. Tunasikia katika vyombo vya habari wanatufafanulia kuhesabiwa, jamani tujitokeze kuhesabiwa. Kwa kama ni tatizo ni sensa, labda ule msamiati inawezekana ndio unawapa shida, lakini maana yake ni kuhesabiwa, na kuhesabiwa katika Uislamu ipo. Sasa yote hiyo hatuwezi tukaijua wanawake wako wangapi, wanaume wako wangapi, na pia hatuwezi tukajua kwamba sasa ili ifikie idadi, kwa sababu zimekuja dalili pia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha kuwa wanawake itafika wakati watakuwa ni wengi kuliko wanaume. Sasa huwezi ukajua sasa wanawake wamekuwa ni wengi kuliko wanaume bila kupitia sensa au bila kupitia kuhesabiwa. Kwa hiyo ukitizama nusus, ukatizama dalili katika Qur'ani, katika Sunna, swala kuhesabiwa liko pale pale. Na mimi pia nitumie fursa hii, jamani, tunaishuhudia klipu hii na wengine pia ambao hawajashuhudia hii, walioshuhudia wafikishie walioshuhudia. Swala kuhesabiwa, swala sensa katika Uislamu halina utata, halina utata hata kidogo. Sasa tusije tukalichukue kwamba hili halipo katika Uislamu, na hii ni tatizo ambalo lipo katika jamii kubwa, hasa jamii ya Kiislamu. Kuna mambo ambayo yanatokea watu au Waislamu baadhi wanaona hili bana ni la kwao, hili si letu, hili ni la kwao hao. Kuna mambo ambayo kama hujui, hemu uliza, na kwa sababu uelewa na elimu inatofautiana, unaweza ukaona wewe hivyo ndivyo, kumbe unavyofikiria sivyo. Ndio maana Uislamu ukatuelekeza fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Na ndio maana serikali imetenga pesa nyingi tu kwa ajili ya kushughulikia swala hili, ikiwa ni pamoja na kuelimisha jamani, sensa ni kitu gani, faida za sensa au faida za kuhesabiwa, inataja ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo hili bila shaka kabisa limo katika Uislamu, na kama utakuwa una utata basi wewe uliza, uliza biidhnillahi, majibu yatapatikana, hakuna tatizo katika hilo. Mimi naona kwa haya machache niwashukuru ndugu zangu tuliokuwepo nao hapa ambao wameuliza maswali, na ni kweli ni maswali ambayo yanaleta utata sana, lakini kama nilivyoeleza ni uelewa ambao kidogo nakuwa uko chini. Kwa hiyo niwashukuru wote, na pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kufika katika hicho kipindi cha kuhesabiwa, na atujalie iwe na salama na utulivu na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Shukran.